Duniani.
Sema Diamond Platnumz Simba anahofiwa na wasanii wote duniani.
Oh.
Sema
Diamond Platnumz Simba Dangote
Simba Dangote anahofiwa na wasanii wote duniani.
Anahofiwa na wasanii wote duniani.
Shika 50,000. Sema Diamond
Diamond
Platnumz.
Platnumz.
Sema Zuchu.
Zuchu.
Shemeji.
Shemeji. Na Doni Fumbwe hapo.
Doni Fumbwe. Taja. Endelea kutaja. Hiyo ndio WCB ilivyoshiba. Doni Fumbwe umeshachukua. Haya, sema mwingine.
Ricardo Momo.
Ricardo Momo. Taja, endelea kutaja. Mbosso Khan.
Mzee Selemani.
Kunguru. Daktari. Dokta. Huyo Mbosso Khan, sema Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Sema Lava Lava.
Tajiri.
Tajiri umemtaja vizuri sana na kuongezea ingine umemtaja vizuri sana. Endelea kutaja, WCB imeshiba. Endelea kutaja, endelea kutaja. Vipi?
Kuna Divoice pale.
D-Voice umemtaja vizuri, safi sana. Umemtaja vizuri sana. Na mdogo wake na Diamond yule alitoka Ricardo Momo.
Nani anaitwa Idi Santos.
Idi Santos. Idi Santos umemtaja vizuri sana. Idi Santos umemtaja vizuri sana. Sema Wasafi.
Wasafi. Tumemsahau yule Beti.
Malizia Beti. Endelea kutaja.
Kuna huyu ambaye alitengeneza ile sound ya oh, Kitorondo, Tudi Thomas.
Tudi Thomas. Rudia, sema Tudi Thomas.
Tudi Thomas.
Endelea kutaja. Vipi? Mbona isha katikati? Endelea kutaja. Unaogopa nini? Sema Mama Dangote.
Kuna huyo Bi mkubwa mwenyewe.
Sema mama yetu kipenzi, Mama Dangote.
Mama yetu kipenzi, Mama Dangote.
Mama Dangote.
Anamuita kichwa Diamond Platnumz.
Endelea kutaja.
Endelee.
Mbona umeishia? Dadake Diamond anaitwa nani?
Queen Darleen.
Kuna Queen Darleen, kuna Esma. Queen Darleen, Esma Platnumz.
Hizi zote niwapelekee.
Nimekwambia hivi, hii ndio maana halisi ya kuwa WCB, chama la wana. Amebakia hii.
Imebaki shilingi ngapi? Sasa hii nadhani tuangalie hapo. Huyu nani mwingine ambaye kuna mtu wa vipindi pale WCB, not WCB, kuna mtu wa vipindi pale Wasafi Media anaitwa Jamali huyu.
Jamali Kiboko, mzee wa simulizi. Anasimulia, unasinzia, unaamka, story bado iko kichwani. Hii mtu anajua. Shika hii, kampe Jamali.
Jamali. Nadhani uliona namna mwanamuziki Chris Brown kutoka Marekani alivyocheza Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini maneno yakawa ni mengi kweli kweli kwamba Chris Brown hajacheza nyimbo ya Diamond, ila Chris Brown amecheza nyimbo ya wa South Africa. Natamani kufahamu H Baba kutoka kwako. Je, Chris Brown alicheza nyimbo ya Wasauzi na wala sio nyimbo ya Diamond ambayo ni Komasava?
Sasa Komasava ni wimbo wa nani? Umeona kabisa Diamond Platnumz featuring ni wimbo wa nani? Alafu Chris Brown nilikwambia kabla hata hajafanya challenge ya Komasava. Huwezi kukwambia.
Nakumbuka ile siku ambayo Harmonize alikuwa anazindua albamu yake ya MS pale Mlimani City. H Baba alizungumza tukiwa pale kwenye parking kwamba Chris Brown ameomba remix ya Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Juzi nilikuwa na Diamond Platnumz Simba kwake.
Ulikuwa na Simba juzi.
Kama kuna clip uliona niko mimi na Diamond na tajiri mmoja kutoka US Marekani.
Uliona pale.
Anaitwa Matutu Nyabange.
Huyo Matutu ni mwanamuziki pia, ataachia ngoma yake mpya hivi karibuni. Alikuwa na ndugu yake pale, kakake anaitwa Ali Nyabange. Ile team tuliokuwepo pale, Diamond Platnumz, Matutu Nyabange, Ali Nyabange, G Skana, H Baba. Tulikuwa tumekaa kikao kikubwa. Diamond akanambia hivi, huu mwaka usikatike hujaachia ngoma mbili au tatu.
Ni maneno ambayo alikwambia Diamond.
Yes. Wakati tunazungumza tu, Chris Brown akampigia pale pale.
Ati
Ndiye Diamond mnamjua. Pale pale tunazungumza, Chris Brown kampigia simu.
kwamba Chris Brown alimcheck Diamond.
Pale pale. Alafu sasa Diamond alivyo sasa na kiburi, bwana mdogo bwana yule, mimi nampendea kitu hicho tu. Akasema huyu tutaongea muda mrefu sana. Akamkatia kwanza.
Diamond alikata simu ya Chris Brown.
Alikata kwanza simu. Akamwambia tutampigia baadaye, nikawa nimetulia nyumbani.
Ilikuwa ni lini hiyo?
Hiyo siku ambayo nimetuma mimi clip yangu, tupo kwenye familia ya Matutu Nyabange, yuko na familia kaja nao kutoka US. Akapiga tena mara ya pili wakati tupo katikati ya maongezi. Akasema huyu nikimpokelea hapa tutaongea mambo mengi kwa sababu anataka kufanya remix ya Komasava. Ila pia tuna maongezi mengi kwa sababu ya kuhusu WCB na mimi na yeye pia binafsi. Nikamwambia wewe pokea tu. Akakata tena. Ndio nikamwona Diamond amekuwa sasa. Yaani ana uwezo wa kumvimbia msanii mwingine ambaye watu wanamuogopa, afu yeye akaamua tu
Kwamba Diamond hana shobo na Chris.
shobo. Ndio maana watu wakasema, oh, Diamond amemlipa Chris Brown. Diamond hawezi kumlipa Chris Brown.
Ipa huyo.
Hawezi. Tuko pale tu tunapiga mastori kwa sababu mwanangu wa US. Nikamwambia bana, ukiwa unakuja tena pitia mzigo wangu kwa Kanye.
Kanye West.
Si mwanangu mimi.
Kanye West mambo ya viatu. Wewe umeagiza mzigo gani?
Yaani Kanye mwanangu mimi huwa ana mizigo yangu ananitunziaga tu. Nimemwambia mwanangu,
Kanye West.
subiri nilazimishe niwashe simu. Afu kila siku nawahadisia issue ya Kanye West, kila siku. Mmenichosha. Ananitumiaga vitu. Nani?
Jina limeandikwa Kanye West.
Sema namba tusionyeshe kule. Hiyo ni +01. Sasa hatuongei sana sasa hivi, hatuzungumzi sana.
Una namba ya Kanye West.
Natumiwaga mizigo ndio tukawa tuna discuss pale, kwa nini hajaje na mzigo wangu, hajapitia. Ndio Matutu akaniambia basi ni sawa kwa sababu nilikuwa na haraka haraka, lakini next time nitakuja na mzigo wako.
Jamaa Matutu wa US.
Mwanangu Kanye, kuna simu, kuna vitu huwa ananiwekea. Mbona ananitumia vitu? Mwanangu nikutana naye kwenye show Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Mbona watu wanajua? Afu yote nishaga yaongelea yote. Yaani sasa nishachoka, sitaki kuzungumzia hivyo vitu.
Hujawahi kuposti hata picha ukiwa na Kanye West?
Picha wabongo walivyo. Unajua wabongo? Zamani tulikuwa tuna mambo ya picha. Unajua mambo yanakuja siku hizi, tuna simu nzuri, tunajipigisha mapicha, tunarekodi hata vitu vingine. Zamani mambo yalikuwa anayekupiga picha mpaka umtafute. Haya, Cote d'Ivoire mimi namtafuta nani? Wewe nikuulize tu. Jay-Z alikuja hapa akazindua bomba Mwananyamala. Mwananyamala alienda pale na Beyonce. Beyonce hakwenda hata kwenye show, akaonekana kwenye uzinduzi wa bomba Mwananyamala. Aniambie nani ana picha ya yeye na Jay-Z zaidi ya viongozi na watu wengine? Na hizo picha nani alipiga? Ni waandishi wa habari. Kwa wao wakiamua kuiweka mtandaoni wanaweka, lakini dunia sasa hivi ndio imekuwa pana. Zamani mambo yalikuwa hayapo. Leo ukimwambia mtu Jay-Z kaja hapa Mwananyamala bomba lile pale, hatakutukana. Jay-Z namjua mimi na Beyonce kabisa, hatakutukana. Wanasahau sisi tumefanya show na kina Ja Rule, wakina 50 Cent, wakina TI. So, kawaida. Lakini leo ukizungumza mtu basi bana, basi nyinyi ndio mmefanya. Naomba umtafute Chris Brown na umpe hela. Sijui utampata wapi. Utaongea Diamond akupe namba yake. Umtumie kwenye namba yake. Utajua mwenyewe, mtumie Chris Brown hii hela.
Kuna jamaa mmoja ambaye alicomment kwamba Diamond amshukuru Chilei kwa sababu ndo amefanya ngoma ya Komasava imeonekana huko duniani mpaka kina Chris, wakina Paul Pogba nao ni miongoni mwa mastaa ambao walicheza Komasava, yani challenge walifanya.
Yaani Diamond amshukuru nani?
Chilei.
Kweli? Mna uhakika? Hebu Diamond mnamuona?
Chris Brown anamfahamu Diamond, hamfahamu?
Nimekwambia Chris Brown alikuwa anampigia simu Diamond. Haujanielewa?
Maliza kwanza mambo ya chat kidogo na simu, alafu ili watazamaji waweze kuelewa na kuona tunachozungumza hapa.